Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli nafikiri kuna ndugu zetu nilikuja nikasema hapa, vijana walikuwa wakifanya katika Lapsset wakati wa Kibaki mpaka hivi walikuwa wameajiriwa Kenya Port Authority, na lalama hizi nilizipeleka kwa ndugu yetu Benjamin Tayari kwamba vijana wale wamefanya kazi wakapelekwa kwa mafunzo na wakapata ajira katika poti, lakini iweje muje muwasimamishe alafu sasa mwapatia contract? Kwa nini msiwaajiri permanent and pensionable? Kwa hivyo ndugu yangu Benjamin Tayari, wewe ndio jicho la mpwani, wewe ndio jicho la mpwani, na unaona vijana vile wanavyohangaika mpaka sasa, vijana hawana makazi. Ili fujo lote ni vijana kuwa hawana kazi. Ndugu yangu Benjamin Tayari, una fikra gani hapa kwetu pwani vijana wakapata ajira katika Kenya Port Authority? Kwa nini msiwaajiri vijana, ndugu yangu Benjamin Tayari? Kwa hivyo hili swala ndugu yangu Benjamin Tayari nataka ulichukulie kwa uzito, kwa sababu kama wewe ndio mwenyeji hapo na unaona vijana vile wanavyokaa na kula mikokaa hawana ajira lolote, na wewe kumbe unashangilia. Kwa hivyo hili jambo litatudhuru kwa muda mrefu sana, ndugu yangu Benjamin Tayari, lazima ulichukulie seriously kwamba vijana hawana ajira na Kenya Port Authority nafasi zipo. Kwa nini msiajiri vijana, ndugu yangu Benjamin Tayari? Kwa nini fikra hii hauna Benjamin Tayari? Kwa sababu leo kila mmoja unayemsikia kwambia, oh, we Profesa Benjamin Tayari rafiki yako, mimi Benjamin, kila mmoja mimi rafiki yangu, ndugu yangu. Lakini kwa nini Benjamin Tayari vijana hawaajiriwi Kenya Port Authority wa hapa? Kwa nini? Na kuna hatari kubwa sana. Kuna vijana takriban watano hapo poti walisimamishwa, na tunaona walisimamishwa walikuwa kwao ni permanent, wamesimamishwa. Ajabu ni kwamba huyu Sang yeye ni mtetezi wa wafanyikazi, lakini Kenya Port Authority wamefanya kesi na hawa vijana, kesi imeisha. Sang anataka vijana wafutwe. Hivi sasa Sang amewasimamisha hata mambo ya matibabu. Yaani Benjamin Tayari huyajui haya. Kama hawa ni wapwani wamesimamishwa hata matibabu hawapati, hata walikuwa watoe kwenye nyumba za KPA, na kesi wameshinda. Sasa huyu Sang ana mpango gani yeye na huyu Bwana Ruto wana mpango gani na vijana wa pwani? Kwa hiyo hili ndugu yangu Benjamin Tayari linaniuma. Kama leo watu wako na watoto na kesi zimeisha, lakini wanasimamishwa hata matibabu na mishahara hawapati. Vipi Sang? Huyu Sang ni mtetezi ama amekuja kukoroga wapwani hapa? Kwa hivyo Captain Ruto lazima haya masala umuangalie kwa undani, wewe na huyo Benjamin Tayari, kwa sababu hii inatia huzuni, hii inaleta discrimination ndugu yangu Benjamin Tayari, kwa sababu hatuwezi kubali ndugu zetu wapoteze ajira ovyo ovyo. Kwa nini? Leo vijana wengi wamekaa mitaani ndugu yangu Benjamin Tayari, na wewe unaona upande wa Kinango kila sehemu kwenu Samburu watu wanazunguka, vijana hawana ajira. Benjamin Tayari uko pale wewe kama bendera mlingoti chuma. Hii hatuwezi kubali. Kwa hivyo kama hii kazi imekushinda Benjamin Tayari, toka pisha wengine. Leo uone uchungu vijana wanavyodhalilika. Benjamin Tayari, wewe unakula ice cream. Hii tumelikataa ndugu yangu Benjamin Tayari. Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba tumeona magavana wa pwani wameenda Italy, lakini hatuoni natija. Watuambia mazao ya pwani yatapelekwa Italy. Mazao gani hapa Mombasa? Niambie ni mazao gani tutatoa tupeleke Italy? Vyungu. Jamani, tuangalie ni fagio. Kwa hivyo hawa lazima waje na njia mbadala za kuenua vijana, lakini hawana nyenzo za kuenua vijana. Wao watuambia sijui mikakati gani. Kitu chengine ndugu zangu niliwaambia kuhusu hii ajenda ya gavana kwamba Mombasa yangu, mumeona vijana wanavyodhalilishwa, kila mmoja analipwa kivyake, wengine 500, wengine 2000, wengine 4000. Huu ndio utendakazi wa gavana. Alafu bwana Francis Thoya anakimbia mbio kwenda kuwatuliza vijana. Wapeni vijana haki yao, kwa sababu walianza siku moja na malipo lazima wote wawe sawa. Leo kumbe kuna wengine bei ya juu, wengine bei ya chini. Kwa hiyo hatuwezi kubali udhalilishaji wa vijana. Ndio kaona vijana ndugu zangu wanaleta shida kwa sababu ajira, mambo ya dhulma kama hizi tunazikemea Francis Thoya. Kwa Kwa hivyo hili lazima tulikatae. Kama ni vijana muandike permanent and pensionable. Wacheni kuandika vijana mwezi mmoja wakae miezi 6. Hili haiendi hivi namna hiyo. Francis Thoya, mnahadaa vijana, mnawatumia tu vijana alafu mnawaruka kwa ajili ya nini? Upigaji kura. Haya ndio tunayapinga. Ndugu zanguni, kwamba kuna hatari kubwa sana. Hatari kubwa sana. Lakini nafurahi juzi kuitwa na baadhi ya vijana maeneo ya Mvita, wakaniambia, Profesa, sisi twajilaumu. Nawaambia kwa nini twajilaumu kumweka Boy Scout? Ni kweli unaoyazungumza 30% hatuna. Na wakati wa Omar Shalo alileta miradi eneo la Old Town na wapi, vijana wakapata kazi, vibarua. Lakini huyu bwana Boy Scout hatuoni kitu chochote, tunaona giza. Tunaona giza. Namwambia si yeye ajiita ni Gen Z, anaambia Gen Z na yeye anatumaliza hata zile 30% za miradi za TEDA hatupi. Nikamwambia Fanalek, si kijana mwenzenu huyu? Anaambia tutampata wapi? Yeye nkwenda kwa mahoni na kina mama, alafu ajita Gen Z, Gen Z na anamaliza vizazi. Kwa hiyo ndugu yangu Boy Scout, wewe ni kijana, vipi vijana hawa wewe uwatafutii nyenzo? Ndio mimi nasema ndugu zangu ni wa Old Town ama wa Mvita kwa jumla, bado kijana wenu Omar Shalo bado yuko na matumaini makubwa ya kuinua vijana wenzie. Na hii ajenda bwana Shalo next month atakuja na mikakati mizuri sana ndani ya Mvita. Ataanza mikakati yake bwana Omar Shalo kuinua vijana Mvita hii. Pongezi sana bwana Omar Shalo. Kwa hiyo Shalo ana vision na vijana na kuendeleza vijana, lakini huyu mlie naye Ntiliantuzi pangu mpakavu. Huyu mlie naye Boy Scout ajenda yake Ntiliantuzi pangu mpakavu. Sasa mtaangalia nini? Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba kuna hatari kubwa sana. Hatari kubwa sana ndani ya Lamu. Mimi natathmini ndugu zanguni, wale waliozungumza ndani ya Lamu kwamba culture ndani ya Lamu iondolewe ni kina nani? Na ile culture ndani ya Lamu inaleta fedha nyingi sana. Ulimwengu mzima yajulikana tarehe fulani Lamu kuna culture, watu wanaangalia culture. Leo Kenya nzima ni wapi wenye culture? Mila zao wanaziendeleza ni Wamasai na wakazi wa Lamu. Lakini leo angalieni wanaozungumzia masala yale, wanaona jamii ya Wabajuni wanafaidika. Kwa hiyo ndugu yetu Issa Timamy, mambo ya culture, mambo mengine wasikize, lakini culture isalie, kwa sababu hili ndio zao la wakazi wa Lamu. Lakini leo tunaona wale wale ambao wanajipiga vifua ndani ya Lamu wamekimbilia Mombasa. Ajenda zao ziko Mombasa. Wanawatoa Lamu kuja kufanya kazi Mombasa, vijana katika kaunti hii. Haya tunayo sasa. Kama mwatoka Lamu, kule Lamu nani atakayepiga kura Lamu? Kwa hiyo masikitiko sana ndugu yangu Sharifu, ajenda ulizonazo zinamaliza jamii za Walamu. Ndugu yangu Sharifu ambao unajiita Sultan, vipi vijana muwatoe Lamu muje muwapate kazi katika county government ya Mombasa? Kule Lamu ni nani atakayeshughulikia masala ya Lamu? Sasa wewe wataka umoja wa Lamu ama wataka umoja wa Mombasa County? Wajua mimi mzee wetu Sharifu, mimi nakushangaa, sikuelewi. Kwa sababu ajenda za Lamu unazimaliza, ukienda kule Lamu, kutoka Mombasa kwenda Lamu wasema uenda chungulia. Si ati uenda Lamu, uenda chungulia kule Lamu watu wakoje. Lakini ndugu zetu wa Lamu wana shida nyingi sana. Wewe ajenda zako ziko Mombasa. Mikakati yako yote Sharifu iko Mombasa, si Lamu. Sasa wewe una matatizo. Sultani, uko na matatizo makubwa mno. Mpaka nyinyi watu wa Lamu muwe na fikra mbadala. Na hiki kiti cha ugavana ndani ya Lamu huenda kikawatoka msipojipanga. Na mimi nawaambia kina mama wa Lamu lazima mujipange, muweke ndugu zenu. Leo kama Captain Ruwaida yale anaopigania ni juu ya wakazi wa Lamu, lakini masurutani wa Lamu hawataki, wanataka vijana watoke Lamu waje wapi? Mombasa. Nani atakayepiga kura? Mtawaachia wale wale wazungu weusi wa watawale. Wazungu weusi watawatawala. Mimi namwambia ndugu yangu Abbas ama Gati na ndugu yangu Aliwatani, mkifanya mchezo ndani ya Lamu Wazungu weusi watawatawala. Hii ndio hatari kubwa iliyoko. Na hapa Mombasa tumefanya makosa sana. Ingekuwa sahihi Mombasa watu wengi wanapata ajira, lakini tukahadaiwa. Na ambapo kwa angelikuwa kwa governor wa Mombasa ni Hassan Sarai. Lakini angalieni leo matatizo mangapi ndani ya Mombasa. Kwa miaka miwili hatujapata mradi wowote. Lakini leo mngempatia Hassan Sarai tungelinufaika kiasi gani? Je, huu ni mwiba wa kujitoma? Kwa hivyo Hassan Sarai, wake up. 227 wewe ndio utakayekalia hichi kiti. Huyu jamaa ende zake nyumbani. Kwa hiyo tunawaambia ndugu zetu wa Mombasa County, lazima watu wajikakamue wakate kadi za kura. Mumeona mabadiliko vijana anayoleta. Na W stroke M iko nyuma yenu. Sisi tuko nyuma yenu W stroke M. Tunataka mabadiliko ndani ya Mombasa. Leo tarehe 22 gavana anataka watu wawiane. Wawiane nini? Hawajafanya kazi yoyote ndani ya Mombasa. Leo ndani ya Jomvu hamna mradi wowote wa county government. Sehemu gani? Sehemu gani Mombasa kuna mradi? Leo barabara zenyewe zawekwa viraka. Shida jamani. Kwa hiyo ndugu zanguni, lazima tujikakamue, tuangalie serikali zetu za majimbo. Leo kama Lamu inaathirika, ni Mombasa imeathirika, Kilifi inaathirika, Kwale imeathirika. Lazima vijana tuje pamoja na tuchague viongozi wenye kutukomboa. Bado msemo wangu uko pale pale kwa ndugu yangu Benjamin Tayari. Vipi vijana wataajiriwa? Lini vijana wataajiriwa? Kwa sababu leo umeona vijana wanavyoleta tabu katika Kenya, ndugu yangu Benjamin Tayari. Vijana wangapi wanadhurura hawana ajira? Leo wewe umekaa hapo ndugu yangu Benjamin Tayari unakula ice cream tu. Ukiwa na bodyguard wafunguliwa ukiingia, wafungulia ukiingia ukila ice cream. Vijana wankaa barazani ukiwapatia pesa za migoka. Hii haistahili. Mpe mtoto nyavu ende akavue, Benjamin Tayari. Na haya mazungumzo niliyozungumza hapa nafikiri ndugu yangu Benjamin Tayari utafanya kazi. Uchungu wangu ni wale vijana waliofutwa ambao Sang anawakanyagia kurudi kazi, hata anataka watimuliwe katika nyumba za KPA na kesi imeisha. Huyu Sang vipi anashirikiana na Captain Ruto kuhujumu wa pwani ndani ya bandari? Hili ndio tunahoji. Kitu chengine ni kwamba wazee walikuwa wanapokea kwa payslip 4. Vipi mpaka leo pesa zao hawajapata hawa wazee ndugu yangu? Benjamin Tayari, hebu yafikiria hayo. Shukran sana.